Kwa hivyo sisi tunashukuru kwa ushirikiano ambao
Senior Assistant Chief Mwitubi Sub-Location ambayo imepakana na hapa township. Michael Okumu. Anatembea kwa madaha na maringo sana. Asanteni sana. Thank you very much. Thank you very much. Our guest of honor, Madam DCC, mgeni, na nitamsomea yale majukumu ambayo anafaa kutimiza, na mtaniruhusu nisome kwa Kiingereza kisha niweze kutafsiri kwa lugha ya mama, ama kuna lugha ya baba. Yale maagano na yale yote yamepitishwa katika ile kamati ya location ya usalama, ni jukumu la chief kuhakikisha kwamba yote yamefaulu. He is the chairperson, he is the person who is supposed to ensure the implementation, and he is the person who is supposed to ensure that they convene the meeting. And number 6, he is mandated to coordinate all the national government functions. Ile kazi yote serikali kuu inafaa kutekeleza katika hii location ya Luanda Township ni jukumu lake la huyo mwami ambaye ataapishwa siku ya leo kuhakikisha ya kwamba mawaya yote, mnasemanga waya yote zikutanishwe, ya hiyo mawaya yote ya the national government zikutanishwe, ni jukumu lake ya kuhakikisha ya kwamba yote yametekelezwa. Pamoja na ile functions ya serikali, huwa tunasemanga the national government functions and celebrations, ni jukumu lake kuhakikisha ya kwamba within the location the national government functions are held and they are performed well. Part and probably the last, he is supposed to oversee the implementation of national government developments among others. Serikali kuu itakuwa inapeana miradi katika location, na vile mnavyojua Omwami ni mwakilishi wa rais kwa location. Ni jukumu lake sasa kuhakikisha ya kwamba the implementation and the success of all those government developments are executed within the mandated time. He is supposed to report on all the developments within the location. Kwa mfano, kuna hapa kwa town kuna soko ambayo inajengwa, si ni kweli? Na inajengwa na serikali kuu. Ni kazi yake kuhakikisha na kupeana report kwa the national government ya kwamba imefika percentage hii, bado imefika hapa, tunaomba mkaze namna hii. Ni kazi yake kwa sababu yeye ndiye mwakilishi wa rais. Hivyo hivyo ndivyo kazi ambayo huyo mwami anafaa kutekeleza na kuweza kuhakikisha kwamba yote yameweza kupita kwa hayo yote. Na ningependa tu kuwaeleza watu ya Luanda Township, tutakapoapisha Omwami, Omwami hatafanya kazi peke yake. Ndio Omwami aweze kufaulu, lazima sisi wote tuweze kushirikiana. Sisi wote wa Ekamanji, Ebusiale na Ebusiralo tuweze kuhakikisha kwamba haya yote yameweza kufaulu. Lazima sisi wote tuweze kujumuika Kwa pamoja na tuweze kukua kwa pamoja. Kwa Kiingereza huwa tunasema the success of the location is not dependent on the chief, but it is a wholesome thing. Ni sisi wote kuhakikisha ya kwamba tumeshikana mikono sisi wote ili tuweze kuhakikisha ya kwamba the location is successful. Na kuongezea, yeye ndio atakuwa anasimamia maneno ya masomo kwa kuhakikisha ya kwamba watoto wote wameenda shule kwa location. Kwa mfano, kwa sasa kuna ile directive ya kusema ya kwamba watoto wote ikiwa ako na uniform, ana uniform, ako na school fees, ana school fees, aende wapi ndio iweze kufaulu. Mimi huwa tunaangalia kwa umwami, na tunashukuru tumekuapisha kwa wakati mzuri sana ndio uweze kukuja na kuhakikisha kwamba hiyo mradi na hiyo directive imeweza kukua kufaulu. Baada ya hiyo yote kuweza kumsomea hiyo, shangilie vile madam anapokuja kwa shangwe na vigelegele, wote tunasema vigaragara, kama tunasema namna gani?
Kando na functions yote.
Karibu madam. Kwa sasa huyo mwami wetu amekuwa na madaraka ambayo haijafika kule mwisho.
Unaona hizi madaraka, sijui kama mnaweza jua tofauti. Nataka wananchi muangalie. Hii iko na mistari, lakini mistari imefika katikati. Imefika hapa katikati. Mnaweza ona, lakini hii mistari hii ni ya assistant chief. Chief wetu ndio alikuwa amevaa, ndio hiyo iko hapo. Ile nataka kumvalisha ni hii ambayo hiyo mistari imejaa mpaka mwisho. Mmeona hii mistari? Sasa mkiona hiyo mjue kutofautisha chief na assistant chief. Sawa sawa?
Anavalishwa sasa madaraka yenyewe ndio hiyo, anapandishwa cheo kwa mwami wetu aweze kung'ara. Na ningependa kuona hao chiefs wengine wale ambao wako hapa waweze kumkaribisha. All the chiefs who are here, naomba wasonge hapa wamkaribishe. All the chiefs who are here to come and wakuje washuhudie. Atakapopewa sasa, amepewa,
I,
I, Alfred Onjiri Omutsani,
having been appointed as Chief Luanda Township,
having been appointed as Chief Luanda Township,
do hereby solemnly swear that I will serve well
do hereby solemnly swear that I will serve well
and faithfully discharge
and faithfully discharge
to the best of my ability
to the best of my ability
the duties of my present position
the duties of my present position
as Chief of Luanda Township.
as Chief of Luanda Township.
I pledge to uphold the Constitution
I pledge to uphold the Constitution and laws
and laws and promise to faithfully
and promise to faithfully perform my duties.
perform my duties. So help me God.
So help me God.
uweze kumshangilia.
Ladies and gentlemen, the newest chief in town, tukaribisheni chifu mpya town yetu na Kenya yetu mzima. Tukaribisha kwa makofi.
Msijali, imekuwa safari ndefu, but finally Mungu amefanya nini? Mungu amefanya nini? Na utukufu ukamrudie Mwenyezi Mungu. Jinsi vile madam amesema, nimehudumu kama assistant chief kwa kata ndogo ya Epsirao sublocation for a period of 13 years. Niliingia kazi 2011. Nataka nishukuru wale wote ambao wamenishika mkono, kwa sababu singefika hapa mahali niko kama haingekuwa ni kwa sababu mlishirikiana na mimi vyema. Na siku ya leo nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pia nafasi ya pili ili niweze kuwahudumia kama chief wenu wa Luanda Township. Na hayo majukumu ambayo nimeyasomewa mimi nimeyakubali, ila tu nitaomba ombi moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hawa ni viumbe wako, wewe ndiwe unayewajua. Ewe Mwenyezi Mungu, nisaidie jinsi nitakavyoongoza watu wako. Asanteni. Kando yangu niko na mke wangu na ningependa awasalimie na anawaambie jina lake.
Praise God. Praise God once more. Mi naitwa Yvonne Knight Ominzani. Na nimeshukuru Mungu umbali ametutoa hadi amefikisha umwami mahali alipo sasa. Narudishia Mungu shukran, akae na nyinyi, awafanyie kazi ambayo Mungu amemuitia. Ni hayo tu. Mungu awabariki.
Jinsi vile nilivyosema, najua kuna wale wanajua na wengine hawajui. Mimi niko na baba mzazi ambaye anaitwa John. Ingekuwa furaha sana kama hii sherehe ingefanyika kama yuko hapa, lakini hakuwezewa kufika kwa sababu mahali pale ambapo yuko. Pokeeni salamu zake, pokeeni shukurani zake, na kama mtapata kikombe cha chai, jua kwamba mkono wake uko pale. Pili, niko na mama yangu mzazi ambaye yuko mahala hapa. Ningependa nimuite aje awasalimie.
Madam DCC, thank you so much. May God bless you. Wageni wote ambao wamekuja katika sherehe hii, tukiwa na manaibu wa chifu, machifu na wote, wageni wengine wote ambao wamefika siku hii ya leo, mi nasema kwamba hamjamboni. Hamjambo? Hamna furaha, si ndio? Mna furaha? Mnajua kwamba mtu akiwa na safari, safari ikiwa ndefu na Mungu amfikishe salama, lazima ushukuru, si ndio? Kwangu mimi, kwanza niseme majina yangu. Naitwa Naomi Omkosia Etale, na Ali ni mtoto wangu wa kwanza, ndiye kifungua mimba, na mnajua kifungua mimba anapendwa sana. Nilimpenda sana, na hata mahala amefika bado nampenda. Kile nitasema ni shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anajua mwanzo wa mtu na mwisho wake. Wakati alianza hii safari ya kuwa assistant chief, ilikuwa kazi ngumu, ngumu sana, lakini Mungu amemwezesha mpaka amefika mahali alipo. Kile nitasema tu mbele yenu ni kwamba tukisoma kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza Kifungu cha 5 inatuambia kwamba Mungu anapokuumba akikuweka kwa tumbo la mamako, yeye ndiye anakujua mwanzo wako na mwisho wako, na anaweza kukutendea makuu yale mwenyewe amekuwekea. Ni pongezi kwa kijanangu, na ninashukuru sana hii ofisi ambayo imekubali kumpatia hiyo kazi. Kama mzazi, naomba Mungu Mwenyezi anisaidie niwe nyuma yake, nimushike mkono, nimsaidie kwa kila hali na mali, na Mwenyezi Mungu akapate kumbariki.
Serikali ya kitaifa ikiongozwa na Madam DCC, serikali ya county ikiongozwa na Sub County Administrator, viongozi wote waliopo mahali hapa, viongozi wa kanisa, ningependa kuwasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Mna furaha? Kwa majina ni Joel Omutsani Etale. Mimi ni ndugu mdogo wa Alfred na ningependa kumpa pongezi kwa nafasi hii ambayo Mungu amempa. Na servant leadership requires that when we are called upon, we offer ourselves fully and we do the best for the people that God has bestowed upon us. So may God lead you as you'll be leading these great people of Luanda Township. Asanteni.
Praise God. Praise God once more. Hata mimi nimeshukuru kwa siku ya leo. I'm so grateful that mumekubali kuja hapa siku ya leo to help us congratulate my in-law here, Alfred Omutsani. So first of all, I want to say thank you to the office and thank you to the people of Luanda kwa kumuelewa, kwa kumkubali. And more so, I want to say that siku yako ilikuwa imefika na siku yenyewe ni leo. So ni hayo tu, and we thank God for everything. Asante.
Madam DCC, DCI office, OCS, all protocol observed, mgeni wa heshima na wote wamekuja kuhudhuria. Hatujamboni? Hatujambo tena. Sisi hatuna mambo mengi, ni furaha tu. Furaha imetujaa ndani ya moyo zetu kwa kuwa leo ni siku njema. Asante sana tena Madam DCC. Mimi ninafuata Alfred kwa mgongo, ni ndugu yangu na tunajivunia. Furaha imetuzidi, hatuna hata cha kusema. Thank you so much and thank you all who have come. May God bless you.
Okay. Hapa tuko na jamii yetu, ndugu yangu Jack Osome, Onoka, kujeni, kujeni na dada zangu, kujeni kidogo tu kusalimiana tu na kurudi, watu wamuone.
Hey, samahani, hatukuzaliwa sisi peke yetu, tuko na dada zetu ambapo wako mbali kikazi, wameomba apologies, lakini tuko nao pamoja. Kuna Diana na kuna John.
Haya, kujeni haraka. Save time.
Basi mgeni mheshimiwa na wale ambao wamekuja kushuhudia sherehe ya Bwana Ali, nitawasalimu tena. Bwana Yesu apewe sifa. Langu ni kwamba nimefurahi jinsi kijana ameweza kupokea yale ambayo amepokea, lakini nitasema ni kwamba ni kumwombea Mwenyezi Mungu amuonekanie kwa kila kazi ambayo atakuwa akitenda, na Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana asifiwe. Yangu tu ni kuambia Mungu asante, utukufu wote umrudie. Kuambia serikali asanteni
Nakwambia Ali, congratulations. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Habari ya leo nyinyi wote, niko na furaha, mtoto wangu amepata cheo. Namuombea Mungu ampatie nguvu na hekima ya kulead watu. Mungu ambariki, amuinue na Mungu amfunike wakati anaenda kutenda kazi, na Bwana awabariki. Majina ni Winnie Ojoi.
Aya, DDC na wote wenye wako hapa, wacha niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo wote? Kwetu tuna furaha sana kwa familia hii yote ya Chosibwe kwa jumla, kwa omulabi. Omulabi kwalanda kutula ino kuchaila. Makuchende bulayi simukulola nomba. Khandi khusabanga nakuchililo khusila. Embo mno nise Trufena osome ndego. Embo mno Ali mtoto wangu. Embo mno sana.
Wageni wote wa heshima na mgeni wa heshima Alfred na bibi yake, na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Ninasema tu shukrani kwa Mungu kumuinua mtoto wetu. Tunajua kupitia kwake nchi yetu itakuwa mzuri, Epsiralo itainuka na Luanda kwa jumla itainuka kupitia kwa mikono yake na Mungu akimuongoza. Maombi yetu tu ni Mungu amshike mkono, amuongoze, amuelekeze vyema na tutafurahia. Naitwa Twaila Oano ikiwa anti yake. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Kwa majina wananiita Winfred Njonjo na mimi ni anti yake Alfred. Congratulations Alfred na mama. Yeah, we thank God for what he has done. Na kwa hivyo nataka kushukuru wageni wote ambao wamekuja. Asanteni sana kwa kufika na Mungu awabariki sana. Yangu ni kuimba hii wimbo inasema, we give all the glory to Jesus and tell of his love, and tell of his love. We give all the glory to Jesus and tell of his wonderful love.
Wale wote ambao wamehudhuria leo, jina la Yesu lipewe sifa. Mimi ni kama uncle wa Alfred. Alfred, barikiwa. Congratulations. Naomi, sing. I want to sing a chorus. You'll help me. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Yesu
Anaweza.
hakuna wa kufanana naye. Na kweli hakuna ambaye anafanana na Yesu.
Madam DCC, mgeni mashuhuri Ali Alfred, wageni wote ambao wamekuja kushuhudia hii, namsalimu katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwokozi asifiwe. Manake pasipokuwa yeye hakuna hata angepata kitu. Tumshukuru Mungu. Nimekuwa hapa nikisikiza ujumbe na habari yale mambo watu wote walikuwa wanaongea hapa, lakini langu ni hili. Mathayo 6:33, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na yale mengine mtazidishiwa. Bila hiyo hata ukiwa mkubwa hakuna kitu utaweza. Na wale ambao naambiwa bila kusikia neno la Mungu likae ndani mwao hakuna kitu watasikia. Alafu hiyo kitabu cha Mathayo tena 11:28 inasema kwamba wale waliolemewa na mzigo mzito njooni kwangu.
Na mimi nitawapumzisha. Manake mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni rahisi. Kama mnaweza kusikia ujumbe, hata nyinyi watawala hamtakuwa na shida. Hata nyinyi mnaotawaliwa hamtakuwa na shida. Lakini mkikaza miongoni mfikiri ati mnatosha, wala ole wenu. Kwa jina mimi ni Ango Ali. Ali nimempenda tangu utotoni. Na mahali umefika, Mungu awe nawe. Yaani sifa na utukufu zikamrudie Mungu, si mwanadamu. Sifa na utukufu zikamrudie Mwenyezi Mungu. Maana yake ndiye alituumba. Vile mwenzangu alisema hapa kwamba Mungu alitujua hata kabla hajaumba ndani ya tumbo mama zetu. Na Mungu anajua tutokapo tuelekea hapo. Na Mungu ambariki.
Madam DCC, all the SCCs present, wageni wote walioalikwa, the guest of honor for today, my small brother Alfred. I call him my small brother because we've done so much together. Alfred, you remember last year, we were in a race together. You were in a race, I was in a race. We did interviews almost at the same time, and things were not working. But I want to say this. Mungu ni Mungu wa rehema na ni Mungu wa ajabu. Kuna siku tulikutana nyumbani, we shared a lot concerning our predicament. Na nikamwambia wacha tumshikilie huyu Mungu, maana huyu ndio Mungu tuliachiwa peke yake. Hatutaangalia kando na kando, bali we will wait upon the Lord. Last year in April, I had a breakthrough. I'm now in Kericho. I thank God for that. I came back and I told Alfred, now that I've gotten my breakthrough as your big sister, yours is coming. I stand here as a testimony. Alfred, God is good. It is not by strength. It is not by power. It is because of our Lord God Almighty. Alfred, usimwache Mungu. Niliishi na wewe, ulishika Mungu. Shikilia hapo. Jinsi ndugu yetu mkubwa ambaye ni baba yetu Jack amesema, you will not do anything without God. Usiposhikilia Mungu, usiposoma Biblia, sio kumshikilia Mungu peke yake, usiposoma Biblia, umuite Mungu mwenyewe akuelekeze, hakuna mahali utaenda. Hao watu watakushinda. Angalia katika kitabu the way Moses worked. He was told, Moses, you cannot work alone. You need other people. Usidharau mtu yeyote, awe mdogo awe mkubwa, usidharau. Kaa na imani ndani ya Yesu. And I will tell you even where I am, that is what I'm doing. Sidharau mtu yeyote, awe mwenye anafagia, awe yule mlinzi wa mlango, au ndio watu watakuinua. Kwa hivyo baki na amani ya Bwana, elekeza macho yako kwa Mungu, naye mwenyewe atakuinua. Msichana wetu, dada yangu, in-law yangu, shikilia. Hata wewe pia usipokuwa na imani ndani ya Yesu, yeye hataweza. Kwa hivyo naomba Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Caroline Resi Nandi. Asante.
Kabla nitoke hapa, Alfred alimwambia babake aliitwa John, na kuna baba yake ambaye ninaishi na yeye ama ni baba wa watoto wangu wale wengine wametoka hapa. Ningeomba naye amsalimie tu mjue. Karibu.
Wakubwa wa sherehe ya leo, mgeni wa heshima na watu wengine wote, namsalamia kwa jina la Yesu. Hamjambo?
Hamjambo tena. Waniite Elfa Setale, mzaliwa wa Ebusakami. Si mimi kwa leo ni furaha tu kwa ajili ula naitwanga mwana wa mberi neziegwero, mwana wa mberi, mwana wa mberi neziegwero, si ni mwana wa mberi? Si tufurahi eh? Haya. Pongezi, ilikuwa safari ndefu, lakini siku imekuja sasa. Leo imefika na tumeshuhudia kwa yote ambao Mungu alikubali iwe hivyo. Si tuombe Mungu atulinde na tuongoze vizuri. Sina mengi ya kusema hapo, ni asante kwa nyinyi nyote kukuja kwenyu. Majina Elfa Setale. Asanteni.
Basi nikimalizia, mimi ni kushukuru nyinyi wote kuacha shughuli zenu kuja kushuhudia siku hii ya leo. Na kwa mtoto wangu nakwambia congratulations.
Niseme asante sana kwa familia yangu. Mkiona nikikaa vile nakaa hivi, hao ndo watu wamenishikilia. Mmesikia shangazi yangu akisema hapa, niliishi na yeye. Hao ndo watu wamenilea. Na kabla sijamaliza kabisa, kuna team nafanya nayo kazi, tunajiita team security. Ningeomba hamtaongea kwa sababu leo si siku ya kuongea sana, but nataka tu madam aone ile team ambayo imenishikilia, ambayo nimekuwa nikifanya kazi nao na bado ningali nafanya nao. So kama unajua wewe ni team security, tafadhali songa hapa. Na kama mnakuja hivyo, nitapatia mwenzangu nafasi at least aseme mambo mawili, alafu at least niwatambue hawa, alafu tumalizie. Asante.
Madam DCC na timu yako yote, wageni waalikwa ambao wamefika kwa sherehe leo na mgeni wetu wa heshima, nasema hamjambo. Kwangu ni machache tu, just for a word of encouragement. Luanda Township location ndio ile ambayo ina boda mimi hapa, ingawaje wako sehemu za Luanda na sisi tuko Saba. Mara nyingi watawala wa hapa tumekuwa tukishare views and challenges, na wale ambao walitangulia tulifanya hivyo, na Alfred alipokuja tumekuwa tukifanya mengi. He's been consulting a lot and I want to thank God kwa sababu mara nyingi alikuwa akiniuliza kuhusu hii mambo ya safari yake, and I kept telling him just trust in the Lord and work close with your seniors and everything is going to be possible. Today it has come to pass. Nataka tu nikuambie Alex, ukifanya kazi for anywhere that you doubt, consult and keep close to your seniors and also be a team player. Fanya kazi vizuri na wale wengine ambao mnafanya nao mkishirikiana na vitengo vingine, polisi na wale wote ambao tunafanya nao kazi, utapata kazi ikiwa rahisi. Kwa majina, mimi naitwa Senior Chief David Olocho kutoka sehemu za Muhaya, lakini tunapakana tu hapa chini. Watu wa Kamanji wanajua na watu wa Busighale, tuko hapa mpaka. Lakini kwa leo nilipokuja kumsalamia tena nilitembea na mama awasalamie tu. Asante.
Madam DCC, all protocol observed, na wengine wote, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Caroline Olocho, nimekuja tu kuambia Omwami congratulations.
Na kwa mama, mimi ni bibi ya Omwami. Tumezoea kurushwa mawe, lakini huwa tunakaribisha wenda wazimu wenye wanakaa namna gani, huwa tunawakaribisha wote. Usidharau mtu yeyote, bali umweke Mungu mbele. Na kwa Omwami utasoma Hebrews chapter 12 verse 14. Do not try to live at peace with everyone. Na ukiishi kwa amani na kila mtu, Mungu atakutangulia katika kila jambo. Usidharau wao watu, ukiwapenda naye Mungu atakuinua. Ni hayo, Mungu awabariki.
Asante.
Thank you, my friend Umwami kutoka Tongoi. Now, Madam DCC, this is the team I work with. Na kama siwaheshimu, watakuletea report kwa ofisi. If I'm not a team player, watakuja kukuelezea. But hapa Luanda Township, umesikia watu wakilia hapa mambo ya pombe. Hii ndio timu nimevuruga nayo vituo za pombe hadi tukachukiwa, hadi hata wazee wengine kwa hii team wakaweza kuumizwa, lakini hawajavunjika moyo. For my team, nataka tu niseme asanti kwa kunishikilia, na ninajua very soon like Epsirazo sublocation, Ekamanji sublocation and Epsikhale sublocation mutapata assistant chiefs. Kindly work well with the people ambao mtapatiwa. Na vile mimi huwa nasema, mtu huwa huchagui utafanya kazi na nani, bali yule ambaye umepata fanya naye kazi, kwa sababu hii kazi ni ya kusaidia wakina nani? Wananchi. So ni asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you, madam. I'm done.
Asante sana. Thank you so much, Omwami. And just to welcome madam, ikiwa nangoja madam, kuna jambo bibi ya Omwami amesema. Bibi ya Omwami anakaribisha wenda wazimu wote, na pia Omwami wanaendanga patrol usiku. Sijui patrol wanaendanga ni gani. Madam, karibu sana. Na ni wanaume sana ndio wanaendanga patrol usiku. Sijui hii patrol ni gani. Lakini congratulations Omwami. I'm just saying that, madam, so that I just get you coming. So, ukisikia Omwami ameenda patrol, wewe jua tu ameenda patrol. Usitaki kuuliza ni patrol gani. Asante sana. Thank you, madam.
Tafadhali, unajua kuna ile siri. Mimi nikikuja kwa ofisi yako Bwana OCPD na nikwambie huyu Brownie ameua mtu ama nimemuona amebeba gunia ya bangi. Sasa ukishika Brownie unaenda unasema unajua yule amesema ni Mose. Hiyo ndio inafanya watu wa Luanda wanakataa na information kupeana nyinyi information. So kwa hivyo wakati mnafanya kazi zenu pia ni vizuri kulinda sisi siri zetu ambazo tumewaambia. Si ni ukweli wananchi? Nimalizie na kusema kwamba Bwana Ali, count on our support, tutakusupport na wewe observe integrity na userve watu na fairness without bias na nini na nini. Hii mambo yenye imeongelewa hapa ya Chang'aa, Bwana ACC Ngeno, wakati mnafanya hii mambo ya msako na nini na kushika hii watu, tafadhali, sisi ni wanasiasa, na wakati mnashika msianze kuambia wale watu mnashika kwamba mheshimiwa ndiye ametutuma tushike nyinyi. Mheshimiwa hatumi watu kwenda kushika watu. Wewe fanya kazi yako ama namna gani? Serikali fanye kazi yao, hospitali fanya kazi yako, ACC fanya kazi yako. Sisi kazi yetu ni kuwapatia nafasi mfanye kazi na kuwapatia cooperation. Kwa hivyo ningeenda kwa mambo mingi, lakini mheshimiwa amesema kwamba Brownie ameongelea kitu ya police station inajengwa pale ya kimataifa, a story building, lakini ameomba kwamba Bwana OCPD, kama kutakuwa na nafasi mahali mtu anataka kupeana nafasi, kwa sababu tutakuwa na ofisi pale ya ofisi pale, kwa sababu wakati tutabomoa ile police station, the only thing itabaki pale ni ofisi, lakini mambo ingine ya mabusu watakupelekwa kule Kwanda temporary, na tutachukua the shortest time possible, less than a year, kumaliza ile police station. Madam DCC, kuna ICT, kuna shamba pale ya serikali Na mheshimiwa alikuwa amepropose ICT center ijengwe pale. Kwa hivyo hii financial year mheshimiwa ameweka pesa ya kujenga ICT hub, na ikiwezekana kila ward itajengwa ICT center. Kwa hivyo ndugu yangu Jeremiah, wakati unarudi kule, hiyo ndio mpango ya our able MP kuweka kila ward ICT center. Kwa hivyo wewe ukiwa kule ukifacilitate hizo computers zikuje, hawa vijana wetu hawatakuwa idle, ngeno hawatapata kazi ngumu ya kutafuta hii watu. Hawa vijana watakuwa busy, wataingia kwenye kutrainiwa kompyuta na kufanya vitu zingine.
Mambo ya pombe, wakati tunapokimbia huku ndani ndani na machiefs wangu, mimi nikiwa na wao pamoja na bwana OCPD na AP commander wangu, tukikimbizana huku ndani, huwa tunakimbia kwa amri ya Rais wa Jamhuri ya Kenya. Yeye ndio huwa ametutuma. Saa hii tuko na kitu kinaitwa RRI ya kupigana na pombe, ya kupigana na bangi na kupigana na vijana wale wako kwa magangs. Hapa Luanda mko na gang culture, si ndio? Hiyo ndio kazi ambayo rais ametutuma kufanya. Hakuna hata siku moja ambaye tumeenda kutafuta mtu kushika, tunamwambia MP wenu ametutuma tukuje tukushike. Imewahi fanyika hivyo kweli? Mimi ndo nasikia hapa mara ya kwanza, nashangaa sana. Tunafanya kazi kutoka kwa amri ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Yeye ndio ametutuma kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo kama kuna yule ambaye amejaribu akapigia MP simu akamwambia eti wanasema wewe ndio umewatuma, hiyo ni fitina. Na ifanye nini? Ishindwe.
Sehemu hii ya Luanda, na niko hapa kwa niaba ya gavana ambaye ni Daktari Wilber Khasilwa Ottichilo. Yeye ndio gavana wetu wa jimbo letu la Vihiga, na nikiwa hapa nimeleta salamu zake kwa vile gavana amekuwa karibu sana kwa kusukuma huyu ndugu na wengine tupate chief katika hii sehemu. Nilikuwa na yeye jana, akaniambia hii siku iko, na nikaelezea gavana, na ameniambia nikuje hapa nimrepresent na nilete salamu zake. Kwa niaba ya county government nataka kusema kwa ufupi sana kwamba jimbo letu la Vihiga County ni jimbo ambalo ni ndogo, moja ya majimbo ambayo ni madogo sana katika hii nchi ya Kenya. Na huo udogo wa jimbo letu la Vihiga, hilo ndio jimbo ambalo liko na watu wengi sana per square meter. Hali hiyo inafanya maisha yetu na yale ya baadaye tusipochunga yatakuwa ni magumu sana. Iko sheria ambayo imetoka ya kupanda miti, haswa miti aina ya eucalyptus. Na mnajua miti ya eucalyptus huwa inakunywa maji sana. Na ukipanda hizo miti karibu na jirani, haitafanya huyo jirani apande mboga, apande ndizi ama apande matunda. Kwa hivyo tunahimiza watu wapande miti, haswa miti za kienyeji. Wapande miti kama msutswi, mchinduli, misala cha kulanganga, chisolia, emisala cha kienyeji chinya kulera machi keche ikulu. Wale wenye mnajua, wazee wenye wako hapa, hapo zamani ilikuwanga mwezi wa pili kama hivi Januari hivi, watu wanaelekea, maharagwe inaelekea kuwa karibu kuwa tayari. Lakini mambo imebadilika. Siku hizi mvua inaanza kunyesha mwezi wa tatu ikielekea kuisha. Kwa hivyo sheria imetoka kwamba ukitaka kupanda mti na uko na jirani, upande mita 10 kutoka pahali penye wewe uko, 10 meters. Usene bilenje 10 khorako musala kwa basungu. Na abamenyera kuchimanda yakhulanga riparian area. Norula amachi kali, amachi karulanga pali maji inatoka, upande miti ukanyage mguu 30.
Kwa hivyo tunahimiza watu kupanda miti za kienyeji kwa ajili ya kuokoa mazingira. Ebezanga mwezi wa kabiri bantu balitsa maganda sikalimbo sikabeza mbo ho lingana lya kabiri ni municipality. Kuna jambo ambalo limefanyika hapa Vihiga ambalo watu wengi hawajajua. Tuko na municipalities tatu ambazo His Excellency Daktari Wilber Khasilwa kwa juhudi zake amefanya, tumepata. Municipality ya kwanza ni municipality ya Mbale. Mnajua mkienda pale Mbale mnaona vile inasafishwa. Hiyo ni juhudi ya World Bank kupitia kwa serikali kuu na serikali ya county. Municipality ya pili ni municipality ya Cheptulu kule Hamisi. Watu wa Hamisi wamekubali hayo maendeleo na wanasonga mbele. Mimi nikiwa hapa, mimi niko hapa kama kiongozi. Na wale ambao mnajua mimi nilikuwa ward administrator kwa sehemu hii ya Luanda for almost 5 years. Kazi ambayo tulifanya hapa mnajua. Na nikiongea kwa nyinyi, naongea kwa watu wangu. Naongea kwa watu wangu kwa vile mimi miaka zangu zimeenda. Nimekuwa hapa, tumefanya na Chief Osozi akiwa chief wa sehemu hii. Nimefanya na Chief Ouya akiwa katika sehemu hii. Nimefanya na Chief Asila akiwa sehemu hii. Saa hizi niko na Chief Ali hapa, ninafanya naye kazi. Nikiongea kwa nyinyi kama watu yangu, hata kama ni shule, ukikaa miaka miwili, ukikaa kwa darasa mwaka mzima, si kuna kitu unajua kwa hiyo darasa? Mimi nataka kuwaelezea jambo la municipality ambalo serikali yetu inatuletea katika sehemu hii ya Luanda ni maendeleo. Sasa tumepata chief. Huyu chief tusipokuwa na mikakati ya kumsaidia kazi iwe rahisi, itakuwa ngumu kwa yeye kufanya yale ambayo serikali inamtuma atufanyie. Jambo moja ambalo linakusumbua zaidi ni watoto wadogo ambao wako kwa shule, wanatakana wawe wanasoma, wanakuja nyumbani, mzazi anachukua mboga, anachukua avocado, anachukua ndizi, anawekea mtoto kwa kichwa, anaenda kuuza Luanda, mtoto wa class 4, mtoto wa class 5. Jambo hilo wazazi inatakana tuwache. Jambo lingine ni proforma. Nimeona wachungaji, mimi mwenyewe ni mchungaji. Unapata mchungaji kwa kanisa, watoto wakifunga shule, anachukua proforma anapatia watoto, anaambia muende mchange pesa, pesa ya chini shilingi 500. Pale Luanda, chief, hayo utakutana nayo. Unakuta mtoto wa primary ako na proforma, ameenda kwa mzee kwa bar, amemwandikia shilingi 500. Anaambia mtoto na kuwekea shilingi 100 ukuje kesho uchukue 400. Si mtoto atakuja? Mtoto msichana. Na anaingia kwa bar. Akipewa shilingi 200, anaambia iko shilingi 100 ingine, kuja kesho tena uchukue ingine 200 kesho. Hizi pesa mtoto akipeleka kwa kanisa ziko na baraka? Ziko na baraka? Kwa hivyo maneno ya proforma, kupatia watoto proforma, watoto wa shule wenye watakana wawe kwa darasa watembee na proforma kule Luanda. Bwana OCPD, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Nataka tusaidiane, watoto hawa wakipatikana kule wakitembea na proforma, hatutashika mtoto, watupatie mzazi wake na watupeleke kwa kanisa yake yenye mchungaji amemwambia aende proforma kutafuta pesa kwa baa. Na wale watoto wenye wanakuja kuuza mboga na nini kuchinderu, tunasema nao pia watoto tutawaambia watupeleke kwa wazazi wao. Kama we mzazi unataka kuuza ndizi, unataka kuuza avocado, unataka kuuza mboga, baba na mama mchukue hiyo teru mkuje nao kule Luanda, tutawapatia nafasi ya kuuza hizo vitu. Lakini watoto hatutaki kuona watoto wakitembea kule Luanda wakifanya biashara kama hiyo. Watoto wakuwe kwa shule, wasome, hao ndio ngao zetu za kesho. Bwana DCC, sitakuwa na mengi ya kusema.
Ni hayo tu, Mungu awabariki. Mgeni wetu mheshimiwa, karibu kwa hii sherehe, kwa hii ofisi mpya, na tunajua utafanya kazi nzuri. Mungu akubariki. Asante.
Ni OCPD wenu wa Luanda, na tunashukuru kusimama na tunaomba tuseme machache na mtusikize, na niseme kwamba sisi ni watumishi wenu. We are your servant, we are not the bosses. So kabla sijanena zaidi, nitapeana kipaza sauti tusikie ma OCS ambayo wako hapa hivi waseme majina yao na kusema machache kulingana na yale tumeelezwa na mwananchi. Kwa hivyo napeana kwa kwanza.
Wananchi hamjambo, wakubwa wote na maofisi yote ikitambuliwa katika kiwango ya ukubwa wake, nashukuru. Mimi naitwa Moses Okopesi Laini, OCS Ekwanta. Nashukuru. Ningetaja kidogo kuhusu ile kitu imetuweka hapa kama watu ya security. Hapa tumeongea kuhusu mambo ya security, security, security. Hapa tumesikia hapa kuna village elders, kuna church elders, kuna nyumba kumi, kuna community policing, kuna council of elders, kuna church elders, kuna community health promoters, kuna business community, kuna youth leaders, alafu kuna Ngao na National Police Service. Hao wote tukiweka pamoja, hakuna kitu yenye tutakuwa tunaongea kuhusu mambo ya security, kwa sababu kuna mwalimu hapa alituongelesha, alisema security begins from your house. Kama uko na watoto wawili na wote wameshikwa na adabu na wanatii sheria, hawataenda kuumiza mtu kwa barabara. So chenye naomba tu ni kwamba tumekuja hapa kusaidia kuelekeza yale yako mazuri, tutaelekeza yawe mazuri zaidi, kwa kuwa wanasema mtoto mleavyo ndivyo. Usipofunzwa na ulimwengu utafunzwa na, usipofunzwa na wazazi unafunzwa na nani? So sisi tumekuja hapa kama ulimwengu, wenye wameshinda nyinyi ndio sisi tutawafunza. Tunapatana? Hayo mengine tunasaidiana, kwa sababu mimi ni mzazi, niko na watoto na ningependa sana society na community ikue. So tukiwa tuko kwa kiwango kama hii baraza hapa, si mahali zetu ya kuja kufanya kazi yetu, lakini kwa sababu ya himizo ya kuelimisha watu waelewe, ndio kesho ukipatikana usiwe na sababu ya kusema ya kwamba iko mtu napigia simu kusema baba yangu ni OCS, ndio sababu mimi nakunywa chang'aa. Tunaelewana? So wenye wote wenye watakuwa wanafanya makosa watakuwa wanajua wanafanya makosa na adhabu itachukuliwa kulingana na sheria. Asanteni.
Asante sana Bwana Laini.
All protocol observed. Wananchi wa Luanda Township, amjambo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Kenneth Marangu. Mimi ndio OCS Luanda Police Station. Niko na jambo moja ama mbili, lakini la kwanza ningetaka ku congratulate our new chief. Chief tumefanya na yeye kazi kwa wakati nimekuwa hapa kama OCS, na tumefanya kazi very closely, na saa hii chief nakuuliza kwa sababu umepanda juu kidogo, tuendelee kufanya kazi pamoja, Mungu akitubariki. Hilo jambo lingine, kuna mambo ambayo imejitokeza sana sana kwa mazungumzo ya wale walikuwa hapa, some security concerns. Kuna issue ambayo ilikuwa mentioned hapa Issue ya rape ama sexual offenses zile zinakuanga common sana, ni kitu ambayo inaitwa rape na kuna kitu ambayo inaitwa defilement. Na hili ni jambo ambalo limejitokeza especially kwa hii location, kwa sababu some time back tulikuwa na chief kwa mkutano hapa, the same thing was mentioned. Lakini nikienda nikiangalia vitabu huko kwetu, especially kitabu ambayo inaitwa OB, unakuta reports za rape hakuna. Kwa hivyo hii inamaanisha nini? Ni kwamba haya mambo inatendeka kwa vijiji, lakini reporting hakuna. Na wakati tulikuwa tunachunguza haya maneno, tulijua one of the main reason these cases are not reported ni kwa sababu ya kitu ambayo inaitwa victimization na stigmatization. Kwa sababu wewe ukienda kuripoti jirani yako, kuna vitisho inakuja hapo, si ndio? Si ni kweli? Na pia kuna cultural issues ambao zinafanya watu wasiripoti cases, sexual offenses zikifanyika. Ile kitu ambao ningeomba wananchi wa Luanda Township na wale wengine tuko nao hapa ni kwamba any issue kama ikijitokeza, kuna ngao, kuna NGOs ambao ziko hapa, na pia kuna police station. Visit those offices ili uweze kuwa served kama makosa kama imefanyika, especially makosa ya rape. Hata sana sana wakati tunapata issues za cases za nini za defilement, ni kusikia alafu tunafuatilia. Kwa hivyo tungeomba watu wa report hizo issues. Mtu akikuvictimize, hiyo ni makosa ingine iko pale juu. Hiyo jambo ingine ningetaka kuhimiza ile maneno ambayo OCS Ekwanda ametaja hapa kwamba security ya sisi inaanza na sisi wenyewe, kwa sababu wale watu ambao wanafanya uhalifu hapa hawatoki Siaya, si ndio? Wanatoka Siaya, wanatoka Kisumu. Wale watu ambao wanatuibia ng'ombe hapa, kusema ukweli, wanatoka mbali. Hata kama kunao wanatoka mbali, wale watu ambao wanafanya organization wanatoka hapa kwetu. Ni watu ambao wako familia, watu ambao wengine ni mababa zetu, wengine ni ndugu zetu, dada zetu, lakini ile kitu ambao tunafanya tunawaficha. Tunajua mtu anafanya kitu mbaya, lakini tunamuweka jirani ama mtu wa community policing ama nyumba kumi akijaribu kuripoti ama ukisikia ameripoti, ile kitu ambayo inakujia hapo ni nini? Ni vitisho. Ningetaka kuhimiza kwamba kazi ya security ya usalama inaanza na sisi wenyewe. Give us information, kuja share with us. Tunawahakikishia kwamba ile information ambayo utatupea sisi, we are going to treat it na kitu ambayo inaitwa confidentiality.
Hiyo uoga ambayo iko, hiyo ni maneno ambayo iliisha kitambo. Ile wakati kulikuwa na makosa mingi, watu ambao walikuwa wanapeana information ama intelligence wakaanza kuwa targeted. Hiyo ni maneno ya kitambo, lakini saa hii tupe hiyo information kwa sababu kuna hao watu kwenu, hao watu ambao wanaiba, hao watu wanafanya makosa, tupe hiyo information ili sisi tufanye kazi, kwa sababu ile kitu ambayo imetuleta hapa, kusema ukweli, mimi nimetoka mbali sana, about 500 kilometers kutoka hapa, you can imagine. Lakini ile kitu ambayo imenileta hapa ni kuwafanyia nyinyi wananchi wa Luanda Township kazi, kuwasaidia kuimarisha usalama. Hakuna kitu ingine imenileta hapa. Kwa hivyo hiyo information ambayo unanipea itanisaidia kufanya hiyo kazi. Kwa hayo machache nisichukue muda, nitarudisha kipaza sauti kwa mkubwa yangu.
Inspector Penina Magaki. Mimi ni naibu wa DCI hapa kituo cha Luanda. Mkubwa wangu anaitwa Mr. Godhard Mburu, na kwa leo ameomba msamaha, hajaweza kukua na nyinyi mahali hapa kwa sababu ameshikika kwa kazi zingine za ofisi pale, so akanituma nikuje nimsimamie mahali hapa. Jambo la kwanza nataka kushukuru Mungu na kucongratulate our new chief na kusema asante sana, na nimefurahishwa sana kwa sababu the new chief, familia yako wote ni kama wameokoka, na familia yako yote kuanzia hata mama yako na anko zako wote wanamjua Mungu. Hiyo ni jambo moja imenielimisha ya kwamba hii chakucha peke yake iko na mkono ya Mungu ndani yake, na kwa hivyo tunashangilia utukufu wa Mungu sisi wote. Halo, tuko pamoja? Jambo ingine ningeomba watu wa Luanda Township ni moja. Watu wa Luanda Township, tafadhali. Biblia inasema ya kwamba anko ya Ali atatuambia hiyo verse. Iko Matthew somewhere, inasema tuheshimu administrators ama viongozi. Kuna mtu anajua hiyo verse? Iko mahali Romans 13. Tunashukuru Mungu sana. Tafadhali watu wangu wa Luanda, nawaomba sana tuheshimu Ali. Tuheshimu Ali sana akiwa amekalia hii kiti yake ya chief. Hiyo ni ombi moja na kuomba. Manake hata wewe ungetaka ukikuja kukalia hiyo kiti, ama mtoto wako akalie hiyo kiti, ama ndugu yako akalie hiyo kiti, apokee hiyo heshima. Ama nani hataki mtoto wake akalie kiti mzuri? Iko mtu hapa hataki mtoto wake aendelee? Iko mtu hata mmoja hataki mtoto wake aendelee? Basi kwa kuendelea kwako ama kifunguo ya maendeleo yako ni kuheshimu watu kama Ali. Tuko pamoja? Hiyo ni moja, na ninashukuru Mungu kwa sababu watu wa Luanda wanapenda Mungu sana. Jambo la pili yenye ningewaomba watu wa Luanda na hata the entire Luanda sub county, mwanzo nawashukuru sana. Tukiwa kule Kwanda tukicelebrate ile holiday ya last year, niliwaomba sana, nikawaambia muwe watulivu, tukule sikukuu vizuri na tufungue mwaka vizuri. Sitakosa kuwarudishia asante kwa sababu mlikuwa watulivu, hatukuona crime ile ilikuwa so wanting, na sisi tulifanya kazi yetu vile sheria inaturuhusu, tulipatrol, tukahakikisha kila mtu amekula sikukuu kwa ukarimu na kwa utulivu sana. Ama kuna ule hakukula sikukuu? Kunaye mmoja? Si mlikula sikukuu vizuri? Mulisikia maneno? Hiyo kwanza nawashukuru sana na ninawashukuru sana sana kutoka kwa moyo wangu. Jambo lingine la pili, niliomba wana Luanda na watu wa hizo locations zingine walete intelligence kwa ofisi yetu. Kuna mmoja alisema hapa ati mkileta intelligence kwetu Tunarudi tunashare hiyo intelligence kwa wale criminals. Hiyo sisi hatufanyangi hivyo. Tuko pamoja? Sisi hatufanyi hivyo. Sisi ukileta information kwetu, hiyo information tunaitreat confidential, na sisi tunaichunguza na tunawafanyia kazi. Jambo ingine la pili, ningewaomba, kuna hizi cases nimesikia mwingine alitaja, msemi wa kwanza alitaja hii maneno ya rape. Nimeona OCS ameitaja, na for sure hakuna ule mtu ameripoti kesi yake ya rape, defilement ama hizo offenses zote za sexual tukakataa kufuatilia, na hata makosa ingine. Sisi huwa tunasoma kitabu ile inaitwa OP kila siku na tunafuatilia zile cases ziko pale, tunapigia watu simu kuwauliza kesi yako imefika wapi, iko namna gani. Na kama kuna vitu umeitishwa ukaambiwa enda leta washahidi, enda jaza P3, enda fanya namna hii, lete kadi ya hospitali, unaenda unaileta kwa haraka sana ili tuweze kukabiliana na hao culprits wako hapo nje. Unajua ina hurt sana ule mtu alikukosea ako hapo, na maybe unaona kama hujasaidika. Tafadhali fuatilia kesi yako, fuatilia kesi yako na tutakusaidia. Tutahakikisha ya kwamba tumeshika hao wahalifu na tumewastaki. Kwa hivyo msiogope, information mtuletee. Na serikali yetu ya Kenya imetusaidia sana, especially pande ya judiciary. Hivi tunavyoongea, usiogope kuleta information. Wewe utaandika taarifa yako, lakini utaenda kotini kutoa ile ushuhuda pale. Iko kitu tunaita virtual ama online court. Hiyo online court nitakuja tu kwa ofisi yangu ama tupatane mahali, hata kwa kioski yako mahali unauza mboga, mimi nitaingia kotini online na utatoa ushuhuda bila wewe kuonekana. Si hiyo iko sawa mwananchi? Hiyo si utakuwa umejificha ule mtu unaogopa nyumbani? So hakuna mtu atakuona wewe umetoa ushahidi, na ikibidi hata sauti yako tutaibadilisha, utajulikana ni wewe umetoa ushahidi. Wewe utakuja kupata ule alikukosea amefungwa. Tuko pamoja? So msiogope kuleta habari kwetu.
Nataka kucongratulate Ali for a well-deserved promotion. I've been here a while na nimeona how hard you work and how diligent you are. This is the least. So I wish you more and I wish you all the best. Endelea kujituma vile umekuwa ukijituma. I hope hiyo mwili sasa itakuja kuja kidogo. There was a time we were a little bit worried for you because you were overworking. But we wish you well and we are glad. Congratulations. Number two, among the sub-county security committee members, I think I'm the longest serving. Na nimekaa hapa before OCPD and OCS na DCO before they came. And I can attest to the state of insecurity ile ilikuwa hapa. Indeed, OCPD mmefanya kazi. Venye tu nimesikia hao speakers wengine wakisema. Tangu mkuje hapa there's been a huge, huge difference security wise hapa Luanda. Na ni mzuri kitu ikifanyika mzuri sisemwe, ama inakuwaga tu lawama lawama lawama. Ikiwa mzuri sisemwe. Tangu OCPD akuje na OCS na hiyo timu nyingine, kumekuwa na difference sana. Hapo mbeleni kulikuwa na mauaji inaendelea hapo vibaya sana, ama namna gani? Hata unaona mwili wa OCPD pia venye iko. Huyu mzee atulii. Utembea hapo usiku utamuona akipatrol ama namna gani? Sasa isikuwe tu hiyo lawama. Saa zingine pia mzee beba kuku letea OCPD. Mwili kuwe kama ya nani hapo? Yangu. Kama mfuruhani yako hapo. Ikuwe kama mfuruhani yako. So tukue watu wa kupeana shukrani kwa yale yanatendeka mema, sio? Tusikue tu wa kulaumu laumu laumu laumu. That is what will be attracting complaints and ills in the community, si ndio? Kitu ikifanyika vizuri unafanya nini? Unashukuru. Na ule ameifanya mzuri pia unampea shukrani ama namna gani? Afande OCPD amefanya kazi mzuri. So kwa kiwango yako wewe enda umwambie tu asante. Itampea morali ya kufanya even mzuri zaidi ama namna gani? Point number 3.
Venye imesemwa hapa, sisi wote tumetoka mbalimbali kuja hapa kufanyia watu wa Luanda kazi, sio? Sisi wote ni wageni, kazi ndio imetuleta hapa. Kazi ndio imetuleta hapa. So I'm glad that the community is well informed kwa zile mandates ya kila mtu hapa. Na they know what is required of all of us, sio? So I'm just encouraging us, msichoke kutu hold accountable. Ukiona mtu anateleza kidogo, usinyamaze ama namna gani? Rudisha hii mtu kwa laini, kwa usalama yake na kwa jamii, sio? Ama unataka ku entertain zile vitu ambao maybe one or two of us wanafanya. So let us hold one another accountable. Hello. Tunaelewana kweli ama naongea zangu? So na urge the community policing, hiyo security ya chief, tuendelee kushirikiana. Ukiona mtu anateleza usinyamaze. Amu encourage aingie kwa shimo, ndio anze kusema nilijua alikuwa anafanya hivi, anafanya hivi. Hapana, tushikane kuhakikisha kuwa security ya Luanda imekuwa nini? Imekuwa bora. Majina naitwa William Nyakinya, venye OCPD amesema nasimamia kitengo cha APS. Asanteni sana.
It is an added responsibility. Na niseme kidogo tu kuhusu Bwana Ali. December, Ali tulikuwa na yeye katika town ya Luanda tukifanya patrol. So kuna mnenaji amesema kwamba mwili ya Ali imedhoofika, sio kwa sababu ya ugonjwa na ni kwa sababu ya kazi. So to Madam Mrs. Ali, sasa mzee amepata nini? Amepata another responsibility ya juu. Sasa ile kinatakiwa ni kwamba, si umeona mwili vile ako? Sasa wewe hakikisha kwamba akienda kazi kila wakati akifika nyumbani akute iko mayai umekaranga hapo, iko thermos kwa chai, iko chai kwa thermos, na kwa hotpot iko chakula, kwa sababu kama itakuwa ni kwamba unangojea yeye akuje ndio uanze kupika, hana hiyo nafasi ya kungojea, kwa sababu kuna mali kazi inangojea yeye. Asante sana, nafikiri umesikia ile mashauri yetu, na niseme kwamba ni kweli kabisa Ali, wewe umekuwa mchapakazi. Disemba tumekuwa na wewe patrol within Luanda Township, na vile mnenaji amesema kwamba tulifanya kazi na tulihakikisha kwamba hakuna any ugly incident ilitokea, na hii kutokea, na hata data ambaye tumechukua katika Vihiga sub-county, sub-county yetu ambayo ilikuwa imechukuliwa kama hotspot, it is no longer a hotspot but a soft spot kwa maneno ya security. Nakumbuka ile siku mimi nilifika Luanda hapa hivi, sijamaliza siku 5, tulikuja hapa tu hapa Epang'a, ambapo Philip alikuwa ameaga, na tulikuwa tunakuja hivi kujitambulisha, tuseme tuko pamoja na tutaendelea, na tukawaomba tushirikiane, tutembee pamoja ndio tuweze kudumisha usalama yetu ya Luanda. So imesemekana kwamba security start with you. Kuna mwalimu alisimama hapa hivi na akasema mama na baba, hakikisha kwamba charity begins at home. Usalama ambaye tunasikia kwamba iko utofu ya usalama, hii utofu ya usalama, OCS amesema, OCS ya Luanda amesema haitoki upande, tuseme imetoka huko Nyanza, imetoka huko sehemu za Uganda, ama imetoka wapi. Ni watoto wetu. Tuko na hawa nyumba 10, tuko na watu ya chief elders na CPCs. Na ningependa kuwashukuru yale tumesema kwamba tuliyaona usalama ikiwa imedumishwa Luanda, haikuwa tu ati imedumishwa tu kwa njia ya kimaajabu. Tulifanya patrol mpaka na wasee, tulisaidiwa na community policing na tulifanya nao patrol. Wacha tuseme ukweli. Community policing chair ambaye ni Bwana Utsotsi, tulitembea na yeye, hakuna mahali hatukuingia mpaka huko upande ya hiyo milima town yote, na yale tuliona ilikuwa ni maneno mazuri ya usalama. Luanda tarehe 21, 22, 23 mpaka 24 ilikuwa inakaa kama ni msituni.
Kulikuwa hakuna mahali ungeweza kukanyanga. Unatembea hivi ndio upate nafasi. Nafikiri watu yote kutoka Nairobi walihamia Luanda. Lakini pia tuliita askari kutoka nyumbani, tukasema hakuna askari atakaa nyumbani. Tukaita askari wote, tukaketi chini na usalama ya sub county ikiongozwa na Madam DCC, na tukaweka mikakati. Na askari tuli deploy hawa katika hiyo town kuhakikisha biashara ya watu, usalama ya watu wale wanakuja kununua chakula imedumishwa na hatukupata shida yoyote. Kwa hivyo ni shukurani kwamba vile mnenaji alisema kwamba pia muweze kushukuru police officers. Na mimi siku ya leo nasimama hapa hivi na kusema askari ya Luanda walifanya kazi mzuri sana, na Bwana OCS peleka ujumbe kwamba we compliment them for relentless work they did during the Christmas festive season, na hata mkesha mwaka huu bado tunaendelea vizuri bila any incident. Na wananchi, unajua pia wale wahalifu hawaishi police station, wanaishi kwenu. Hao watu ambaye wanaibia nyinyi, unasema wanasimama kwa barabara, ni watoto wetu. Na mimi nataka kusema kwamba nyinyi mkiamua mseme kwamba wahalifu mtawamaliza, sio kumaliza kunyonga, kuwashika na kupeana kwa polisi, hiyo kitu itawezekana. Niseme pia maneno ya disco matanga. Disco matanga ni marufuku, na kama wewe utakubali disco matanga ifanyike kwako, tutakujia wewe na tutakushtaki. Tutachukua hata hizo vifaa, tunawatangazia leo na tutakuja wote. Ni vizuri tuhamasishe kwamba si mzuri sisi kuja kutupia nyinyi tear gas, kufanya chochote ambaye, na kuna marehemu wako pale, watu wanalia. Lakini ni kilio gani hii ya disco matanga? Watu wanafanya disco matanga, wanakosa nidhamu, wanafanya mambo ambaye hata kwa dini haikubaliki. Mahali mtu ni marehemu anatosha kuombewa, watu waomboleze, waite Mungu, lakini unakuta watu ate ni disco matanga, ate wanafurahia na wanafanya maneno ya ulevi na maneno mengine ambayo sitaki kutaja mbele yenu, na mnakubali. Kwa nini mnakubali maneno kama hayo? Sisi wengine tumetoka sehemu zingine huko sehemu mbalimbali kutoka taifa la Kenya. Maneno haya hayafanyiki. Kufunga barabara, unaona mtu kutoka ni hapa tu Western, hapa kwetu, ikiingia tu Maseno, ati unakuta disco matanga, watu wanafanya nini? Wanafunga barabara, na hiyo ni makosa. Watu wanapiga makelele kwa mapikipiki, na hiyo hatutaruhusu hiyo, muelewe. Disco matanga stand banned. Na sijui kama nyinyi viongozi ama nyinyi watu ya Luanda mnakubaliana na hayo maneno, wachungaji mnakubaliana na hayo maneno yale yamesemwa kuhusu watoto kwenda kuuza vitu pale town, ate wanatembea saa hii badala ya kwenda shule watoto wanatembea wakiuza ndizi. Tutachukua hao watoto na watatuelekeza mpaka nyumbani, tutakushika na tukushtaki na child labor, abuse of child, children rights. Kuna Children Act ambaye itashughulikia hao watoto. Alafu kitu kingine, hata vile mchungaji amesema bwana county admin bwana Okila, wasichana wanapewa proforma kwenda kutafuta pesa na wanaingia mpaka bar, na ni wachungaji ya kanisa ndio wanapea watoto proforma. So mchungaji, mimi tu nitaongea, nitakuwa ni machungu, lakini nasema ningependa kuwalaumu kwa sababu wewe ndio una subject hiyo mtoto na una expose yeye kwa maneno ambaye tunaita maneno ya mapenzi. Si umetuma mtoto aenda arokote pesa kwa bar? Hiyo mtoto ambaye ni mtoto ambaye unatosha kufunza maadili, si ume subject yeye kwa shida zingine. Jambo lingine ni kuhusu pombe ambaye nimeongea kuhusu pombe. Mkiamua kama wananchi kusema kwamba pombe haitauzwa Luanda, haitauzwa. Nakumbuka wakati moja huko Central, kina mama waliungana na wakaendea kila mahali ambapo pombe zinauzwa, wakaenda wakamwaga na wakashika hata watu, waliarrest watu na wakapeleka police station. Kwa nini nyinyi ambaye mnaona watoto wenu wanakufa ate wanakunywa pombe? Na hiyo sio pombe, ni kitu inaitwa koroga. Hii koroga ni ethanol, sio pombe, ni sumu.
So wajue leo kwamba hii vitu watu tu wanakoroga, sio vitu ambayo imepitia test ya Kenya Bureau of Standard. Kwa hivyo hata nyinyi mko na jukumu ya kufanya na tutasaidiana na nyinyi. Mnasema leo tunakuja na tutaandamana tuende katika hizo vitu ambayo inafichwa katika kwenu. Hata hiyo Luanda mahali inasemekana inauzwa pombe, ndio inauzwa pombe, na OCS akituma watu unakuta amepata lita 5, lakini hapa Epang'a, hapa kwenu iko store ambayo hatujui inatoka wapi, inatolewa lita 5, inakimbizwa na pikipiki, inaenda inauzwa Luanda town. So hebu mu identify those mahali inafichwa hizo vitu, ndio tuweze kufanya nini, ndio tuweze kumaliza hii pombe. Ni nyinyi ndio mtamaliza. So sisi tuko hapa siku ya leo, tuseme kwamba tuko hapa hivi tumesikia the ground. Tuko hapa kusikia the ground inasemaje. Najua kuna wale wanasiasa wanasema tunaenda kwa ground tusikize ground wanasema nini. Tumesikiza yale matarajio mnataka kutoka kwa polisi, na ninataka kusema kwamba sisi ni watumishi wenu, tutakuwa tayari sana kushirikiana na nyinyi na kufanya kazi pamoja ninyi kumaliza uhalifu, kumaliza pombe na ile uovu ambayo iko katika kijamii. Watoto vile tunasema kwamba kuna watoto ambaye wananajisiwa na labda hata wenye kunajisi watoto ni baba, na hiyo kitu imefanyika. Baba amelala na mtoto yake, ako na mimba ya mtoto, ako na mimba ya baba yake, na hayo yametokea katika Luanda, na kuna mtoto ambaye amepelekwa rescue home, ako na mimba ya baba yake. Kwa hivyo kuna maneno mengi inafanyika na labda mama anaogopa kusema. Kuja pole pole utupashe hiyo habari na tutaweza kushughulikia. Jambo lingine ni kwamba maneno ya stock theft. Stock theft mumeongea. Luanda OCS ako na ng'ombe kama 4 ambaye imekuwa recovered na mwenyewe hajawahi kupatikana. Kwa hivyo tunaendelea kufanya kazi na kushika wale wahalifu. Na hata hivyo tuseme kwamba tushirikiane community policy, nyumba kumi na any other person unaweza kufanya nini? Unaweza kutusaidia. Mimi kuna mahali watoto ya shule waliweza kunisaidia kusema nyumbani kwa kina fulani iko mbuzi imefungiwa pale. So tulipeleka maneno ya community policy kwa mwalimu na wanafunzi. Kwa hivyo hata hao wanafunzi kuna maneno mengi, wewe mwalimu, wewe principal, wewe head teacher, hao watoto kuna maneno mengi wanapitia huko nyumbani, na kama utawaongelesha pole pole, wakikupasha habari utupashe ili tuweze kufanya nini, kuwasaidia hao watoto.
Hamjamboni tena. Kwa majina naitwa Jeremiah Munai. Natumaini mnajua mzee anaitwa Obadia Munai, Reverend Obadia Munai, na mama anaitwa Reverend Jane Munai. Mnawajua? Hawa ndio wazazi wangu, ni 200 meters kutoka hapa chini ndio nyumbani. Lakini kabla sijasema mawili matatu, wacha niite mke wangu ambaye mnaita, watu wanaita Prime Minister, wengine wanaita Vice President, lakini mimi namuita mama watoto awasalimie, alafu ndio tuseme mawili matatu. Thank you.
Thank you. Madam DCC, all protocols observed. N'abantu bebusikhale vile vile sana. Mi kwa majina naitwa Patricia Esipea hyphen Munai, nikiwa mke wake. Pia mi ni mfanyikazi wa serikali, nafanya na idara ya wakaguzi wakuu wa serikali, that is Office of Auditor General. I'm in charge of the Eastern region, that is three counties, Meru County, Tharaka Nithi County and Embu County. Huwa tunasema tunarudisha, we go back to our society. Si ni ukweli? Unapopelekwa shuleni na mzazi lazima urudishe back to the society. Si ni ukweli? Wazazi, pelekeni watoto shuleni. Asanteni sana, mbarikiwe. Congratulations.
Thank you. Mimi yangu itakuwa ni machache kwa sababu ya saa, lakini vile nimekaa hapo nikisikia hotuba kutoka upande wa raia na upande wa wawakilishi wa serikali, naweza sema kwamba ni kama mumeambiwa mambo yote ambaye pengine ningebeba mzigo ya kujaribu kuambia Kama mtu ambaye amehudumu kwa hii serikali kwa karibu miaka 30 sasa. Niliajiriwa nikiwa kijana mdogo hivi baada ya kumaliza university, na nimefanya kazi ya utawala katika hiyo muda yote hadi wakati huu. Sasa hii mimi ni Director of Administration kule Nairobi, ofisi ya Rais. Hii kazi ya DO yote, DC nimefanya, nimepitia yote, hakuna kitu sijui Kenya hii. Nimezunguka kila mahali na nataka kuhakikishia mambo yote mmeambiwa na walinda usalama wenzangu hawa ni ukweli na ndio injili tunahubiri kila mahali tunaenda Kenya hii. Madam DCC amewaambia tukiona hapa, mkiwaona hapa wanawakilisha nani? Wanawakilisha nani? President. We always protect and disseminate policies of the president of the day. Mnamjua ni nani kwa wakati huu. Hii mipango yote mnaona watu wa SHA inaongelewa hapa, mambo ya shule inaongelewa hapa, kila kitu inaongelewa hapa, mambo ya usalama yote, vile Madam DCC amesema ni mikakati kutoka kwa rais. Hata sisi wenyewe huwa tunatumwa kwingine. Wamesema sio wakaji hapa, si ndio? Muamini hiyo maneno yenye wamewaambia, na hiyo itawasaidia. Mimi mwenyewe niko hapa kwa binafsi kwa sababu maneno ya bwana chief, nilikuwa nikimuita assistant chief, sasa ni bwana chief. Nilikuwa nimesikia kwa sababu nikikuja hapa nyumbani wananchi wengi wanapenda kunitembelea hapo kwangu. Huyu anaingia wakitoka, huyu anaingia wakitoka. Sasa mimi ni mwanasiasa lakini sitaki kiti. Waambie Maungu mimi hapana nataka kiti. Thank you. Ni wananchi wa baba wangu, wa mama wangu, mandugu wangu, madada wangu, watoto wangu. Wanakuja kule kutafuta ushauri, wengine wanatafuta kazi, wengine wana shida mbalimbali, wanataka tukusikia unasema nini, serikali inasema nini, huko Nairobi umetoka, ni nini iko kule. Ile Madam Sisi amesema tukiwa kule tunasikia mengi, na hii mengi inaweza fika hapa nyumbani ama ifika hapa nyumbani. So wakikuja tunaongea, tunaongea, na imekuwa desturi yangu, imekuwa desturi yangu. Nikikaa pale lazima nipate some one day or two kuongea na assistant chief. Anakuja, tunakaa nyumbani, namuuliza about the issues, tunaongea tu mambo mengi kinyumbani vile inakuwa. So it happened that this time around Onjiri alikuja, sijui kama madama anajua hiyo maneno. Alikuja sijui tarehe, lakini ni juzi hii Desemba alikuwa hapa nyumbani 31st. Unaona, nakumbuka hata hiyo siku. Tukakaa naye kuanzia saa 4, mambo ilikuwa mengi, tukaongea mpaka mwendo wa saa 11 jioni. Ikawa hajafunga ofisi, lazima aende afunge ofisi. Hatukumaliza hata kuongea. Lakini kabla aenda alinitajia kitu moja ya kwamba alifanya interview the year 2023, August 2023 ya kuwa chief. Sasa anasikia tu fununu, hii kitu imetoka mara haijatoka, imetoka ama haijatoka. Nimwambia anipe mambo mangapi? Moja, where is the proof? Kwa sababu sisi watu wa serikali tunataka evidence. Kama kuna evidence tunataka witnesses. Kama kuna witness, evidence lazima ikuwe, whether ni forensic, kama ni mambo ya rape vile mnaambiwa hapa, deputy wa DCI amewaambia leta evidence yako ya kihospitali. Ukifanyiwa rape, hapana enda kuoga, kimbia to the nearest medical facility, fanyiwa ukaguzi, kama uko vile bado uko hivyo, have that record. Immediately after that, enda kwa bwana OCS, piga ripoti yako, get the OB number, DCI takes over the matter, investigation inaendelea. Na amehakikishia justice itapatikana. So aliponipatia ushahidi wa the advertisement ya hiyo vacancy na akanipatia na akanieleza verification ya certificate, anaambiwa ati bado wanataka kujua hii certificate alifanyia interview ni ukweli ama ni uongo. Akanitumia, nikaona inaitwa NEC, National Examination Council, ameangalia na iko Nairobi.
Madam CC ba, CC bado, Madam DCC bado ni mgeni, hakuwa anaelewa hii maneno vizuri. Sasa mawasiliano kutoka Nairobi kufika kwa ofisi yake ilikuwa ni shida. Baada ya kunipatia nikamwambia niko leave sahii, narudi kazini tarehe 12, si nilikueleza hivyo? Tarehe 12, wewe omba Mungu kwa sababu imesemekana hapa lazima tumtegemee Mungu. Mungu ndiye anajua vile anatenda mambo yake. Kufika tarehe 13 nikaenda kule Harambee House, ikawa ni bahati mwenye anashughulikia mambo ya chief Kenya mzima ni mwenzangu, pia ni director of administration katika hii ofisi. Kanipatia kikombe ya chai, tukaanza kuongea, kaniuliza maswali ndajue shida iko wapi. Singejibu maswali mengine, lakini nikampigia simu, silikupigia simu, wakaongea naye one on one, akaulizwa akajibu, akaulizwa akajibu. Baada ya kujibu, one hour after that, mawasiliano ikatoka Nairobi ikakuja kwa Madam DCC, and I want to thank her kwa sababu alishughulika immediately hii sherehe ifanywe. In fact, kupenda kwake alikuwa akitaka ifanywe last Friday. Madam DCC, kulikuwa na hiyo information, ulikuwa ukitaka ifanyike last Friday, lakini akakuomba ruhusa ya kwamba it's too soon, siku 2 atapanga namna gani, tukamwongeza wiki moja. Ndio sababu sherehe inaendelea sasa hivi. Kwa hivyo na nikaambiwa tena kuna hao assistant chiefs. Wakati mlikuwa mkiomba Madam DCC hapa asaidie namna kupata Waikamanji, MC Halena, MC Robado, hiyo mbili, lakini akaniongeza zingine mbili, so niko na majina 4 sasa, vacancies 4 walifanya interviews. Nitaenda kushughulikia hivyo hivyo ili tuone shida iko wapi. Na nataka kumshukuru pia mbunge wa area hii Maungu. Nilipopigia Regional Commissioner wa Western, huyo yuko Kakamega, Irungu Macharia, nilikuwa na huyu, nikamuuliza nini inafanyika pale Luanda, nasikia kuna shida ya chief, wamekaa miaka 2, security ni mbaya, tunaelekea upande wa uchaguzi, tunahitaji kila ofisi ijae to support security team ingine, because sasa bila assistant chief how will they get information? Hata umesikia wakilia hapa sasa hivi, where is the information without assistant chief? Wacha hata chief, assistant chief na Likuru, where is the information? They can only act on information. You don't report, they will not act. We need these vacancies. Na kwa hivyo kama mtoto wa kutoka hapa na hiyo ndio laini yangu, wacha niende nipate kuna shida fulani, lakini sio shida kama ya Ali. Mnakaa miaka 2 bila chief kwa sababu ya kitu ambayo ilinichukua less than 1 hour. Tuliingia kwa ofisi saa ngapi? Tuliingia hapo saa 7. Tukaongea mpaka saa 8. Saa 8:30 tayari DCC alikuwa ameanza kushughulika, alikuwa amepata ripoti anaanza kushughulika. Sasa nashangaa mbona hamkuniambia mapema? Kujaribu ni bure na sio kutatanishwa, ni bure. In addition to that, what am I trying to say? Nimejua kuna watu hapa mbarikiwa kwa njia mbalimbali. Yeah, nimemaliza maneno yenye raia walisema, nimesummarize pia ile yenye watu wa serikali walisema. Umebarikiwa kwa njia mbalimbali, ukiwa daktari, ukiwa mwalimu, ukiwa mtumishi wa Mungu, tafadhali usingoje ile yenye unalipwa mshahara peke yake ndio ufanye. Can you try to help a problem? Ukiona kuna shida, wewe ni mwalimu, mtoto hawezi soma, fundisha yeye bure, wacha aende. Wewe ni daktari, mtu ni mgonjwa, hapana ngoja aende hospitali. Tibu, hata kama unafanya hospitali kule Kitui, Mombasa, lakini saa hii uko hapa, tibu na uende za. Hiyo ndio vile jamii inainuana. Bila hiyo, kila mtu anaenda njia yake, kila mtu anaenda njia yake, kila mtu anaenda njia yake. Cha muhimu sisi kwa administration na hii kitengo ya usalama, mnaona tunahimiza amani. Nitakuwa nimefanya makosa nisipotaja mambo ya amani. Peace. How do we get peace? Peace inakuja kwa mambo mawili. Number one, security. Number two, stability. Ukiwa na security, Utakuwa na stability. Hizo mbili zinakupatia peace, the peace we are enjoying today. Na tumeambiwa hapa tena na Inspector Deputy DCI, mheshimu viongozi, we respect the authority. Viongozi the symbol of unity. Kuanzia kwa rais, teremuka chini mpaka kwa assistant chief. Mheshimu, fanyeni kazi kama kitu kimoja. Nina amani na nina hakika ya kwamba tukifuata hii mwelekeo tutapata ukulima mzuri. Nimesikia ukulima iko hapa. Kuna watu wa kushughulikia wale wamedhulumiwa, nimesikia hapa. Watoto wataenda shule. Tunafanya kazi na viongozi wote, na tafadhali wakilishi wa mbunge mshukurieni. Nilikuwa nikifikiria atakuja hapa, lakini nitamtafuta nimpigie, kwa sababu ofisi yote nilienda kuongea na regional commissioner, alisema mbunge wenu pia alikuwa hapa ameshughulika. Ofisi ya Nairobi nilikuwa nikunywa chai, huyo mjamaa aliniambia Maungu alikuwa kwa hiyo ofisi, anajua ni ofisi gani, ghorofa ya 8, Maungu alikuwa hapo. Tumeongea saa hii mambo ya digital hub. Apart from Harambee House, nashughulikia mambo ya digital super highway tunavyoongea saa hii. Unajua katika ile beta bottom up ile number 5 principle ni digital super highway, ile yenye rais kila wakati anatueleza finya kompyuta dola mfukoni. Mnasikia hiyo maneno? Tayari MP asha budget, mimi mwenyewe nitamtafuta, akishajenga hapo tuone vile kompyuta zitapatikana free of charge kutoka kwa serikali. Nitafanya mpango niwaletee maofisa wa ICT wafundishe vijana namna kutumia hiyo. We mtoto amuke tu asubuhi aingie pale atafute kazi kwa mtandao, anaweza pata kazi iko Germany, iko UK, iko US, lakini yuko hapa Luanda. Anafinya tu contract, ana sign hapo, anafanya kazi ambayo ameambiwa, anamaliza na dola inaingia kwa M-Pesa saa hiyo hiyo. Ndio hiyo maana inafanyika hivi. Ili wakati nyota inaendelea, mpango wa nyota unaendelea, wakati mipango mingine ya kupatia vijana kazi inaendelea, hiyo pia ni mpango mmoja yenye mbunge analeta hapa tusaidia. Na cha muhimu tena, nimefurahia vile serikali inafanya kazi na wabunge. Unajua wanasiasa ni wanasiasa. Sisi watu wa serikali hatuegemei upande wote. Sisi yetu ni kuserve wananchi. Si wamesema hivyo? Sasa kama hata uko na mjumbe gani, uko na mrengo gani, bora wewe ni mwananchi, serikali itakuhudumia. I thought I should also say that apart from kusema mambo ya kinyumbani, kwa hiyo kofia ya kiserikali pia niseme hiyo mawili matatu. Na hii maneno umeongea hapa ni mazito na ni makubwa. And by the way, ni kama iko the same across the country. Si ati ndio mko na hiyo tabu peke yake. Na serikali inajaribu iwezavyo kuweka usawa. Kwa sababu unaona imetuma hawa watu kuja kuwahudumia hapa. Sio bure. Hata si kila mtu angependa kukaa kwake. Mimi Jeremiah ningependa niwe nikikaa hapa kwangu Januari mpaka Disemba. Lakini tunatuma kwingine kufanya kazi. Hawa wametuma kufanya hapa kazi. Ni jukumu lenu kuwalinda. Sisi hapa tunajulikana kwa kuku. Mtu ametaja hapa mkubwa kitengo cha AP. Bebeni kuku, patia mtu, sio lazima upeane pesa. It's Africa, ni utamaduni wetu. Patia mtu amekufanyia kitu kizuri, apate moral, aendelee mbele. Ama nimeongea vibaya hapo? Nataka tusemezane. Nitarudi tena mahali mnakuja na mko na gara, tafadhali mrudie tuongee kinagaubaga. Siwezi maliza. Sasa nataka tuwe tuongea kila wakati, tuhimizane kila wakati hadi lengo la kupata amani nchi hii. Remember nasema nchi hii amani inaanza kwa family. Usifikiri polisi ama Madam DCC atakuwa kwa kila boma hapa hata anachunga usalama, ama OCPD ama OCS. Hawezi. Hawezi. Inaanza na wewe. Ukidumisha amani kwako, hao itakuja kuja tu kufunika na kukusaidia kudumisha amani yako. Situkubali tuweke amani kuanzia manyumbani. Wizi utaisha. Utaisha.
Bangi, mimba za mapema, mniahidi tu, niko hapa, I'm watching. Kwa hayo machache ama mengi zaidi, asante na Mungu awabariki.
Tena tukiwa na mkutano tujue kama imeisha ama haijaisha. Sawa sawa. Asante sana Bwana Director kwa kuja kuhudhuria mkutano wetu, ili watu wetu pia waone ya kwamba tuko na watu Nairobi ambao wanaweza kutusaidia. Wakati madam alipoambia nyinyi, yeye hakuwa na kitu ya kusema, alisema tu somesheni watoto, pelekeni watoto kwa shule. Mnajua kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu yeye, mumesikia kazi yenye anafanya. Mlikuwa kwa makini mkisikia kwamba anasimamia kaunti ngapi? Yes, si mchezo. Ni mtu wa nguvu ako hapa. Na ni kwa sababu alisoma. Sisi pia tusomeshe pia watoto wetu ili siku moja waje wakuwe kama huyu madam. Ama waje wakuwe kama mimi, si ndio? Sasa mimi pia ni mtu wa, si ndio? Si mimi ni mtu wa nguvu? Haya.
Kwa majina naitwa Isaiah Paul, nikiwa mkaaji wa Luanda Township, nikitoka kijiji ya Epang'a. Kwa ukweli ni kwamba tumekaa muda mwingi sana bila chief na tumesumbukana vya kutosha sana, sababu sasa ni muda kama miaka 2 miaka 3 tangu aliyekuwa chief wetu aretire, na muda wote tumekuwa tukihangaika, sababu sasa tumekuwa na hali ya wasiwasi, tumekuwa na security imekuwa si nzuri, huduma pia nayo unajua si nzuri, sababu tumekuwa na chief mmoja anahudumia Ekamanji, anahudumia Ebusikhale, anahudumia Ebusiralo. Sometimes unaenda kwa ofisi unapata ameitwa Ekwanda, unaenda kwa ofisi unapata ameitwa Emuhaya. So saa hizi sisi wananchi wote wa Luanda Township tunafurahia.
So, na mambo ya watoto kupewa nini kuenda kwa bar.
Ya ukweli kwamba hii mambo nimeiona makasa mengi sana nimeiona, haswa Disemba unapata watoto wengi wamepewa performers wanachangisha. Sijafurahisha sana sababu nimekutana na watoto wengi sana huko Luanda wakati wa holiday wakitembea na performers. Pia ukiangalia hizo performers ati watu wamejaza, watu wanawaambia tu nitalipa, nitalipa, unapata wameenda mpaka kwa bar, wamezunguka mpaka mahali wanauza pombe huko nyuma wakitafuta pesa, na ni hatari sababu watu wenye wako huko nyuma si watu wazuri.
Enos Mulala, nickname ile wananijua ni British, kutoka Epsiralo kwa primary school. Sasa hapo tumefurahia katika Luanda sababu tumepata chifu mpya, na chifu alivumilia, mvumilivu hula mbivu, sababu alivumilia miaka mingi kutoka akuwe 2 years na miezi juu yake, kama iko natafuta kazi ya chifu. Tunashukuru president because alisema machifu wote wakati alienda seminar wakaambiwa waendelee na nini, waendelee nini kupatiwa hao chief. Sasa kitu tunamrudi, usijali, ile kitu tunamrudishia, na asante sana president wetu vile kutoa amri. Machifu wengine walikuwa na fichwa namna hiyo bila kupatiwa promotion. Maneno ya proforma, kuna walimu wengi ni walimu na watu kutoka yani kwa kijijini, sababu si pastors wenyewe peke yao, hata watu wote kupatiwa nini hiyo proforma. Tunaomba serikali ikuwe mkazo kabisa kwa hii maneno ya walimu kupatiwa nini, kupatia watoto proforma kwenda kwa mabaa kuchangisha pesa, sababu serikali imetoa amri, pesa ni bure ya serikali. Serikali iko pesa mingi.
Matarajio yenu ni yapi baada ya kupata chief?
Matarajio yetu, jina Wilson Ng'ombe Anambo. Baada ya kupata chief tumefurahi. Sasa tutapata maendeleo karibu karibu. Hiyo ndio tuko nayo na imani. Asante.